Kongamano hilo litafanyika hapa Chumbageni kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9. Lakini pia usisahau mwezeshaji wa kongamano hilo ni Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Arusha, Josephat Lebulu. Ndugu yangu, usikose hilo kongamano. Na ujumbe wa mkutano huo ni Injili ya Yohana 11:39a. Yesu akasema, liondoe jiwe, ni lazima mawe yote yapate kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wote mnakaribishwa. Karibuni sana Tanga Chumbageni kwa ajili ya kuyaondoa mawe yanayokandamiza maisha yetu.
Waumini wote ambao wako Tanga mjini, nje ya Tanga, popote pale, Lushoto, Muheza, Pangani na hata wengine ambao wako hata nje ya Tanga, mnakaribishwa katika kongamano letu la linaloanza mwezi wa 9 ambalo ni kwa ajili ya mpenzi wetu tunayempenda sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna hamu na tuna kiu sana watu wengi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni kwenye kongamano hilo, ni zito kweli. Anakuja Baba Askofu, hebu karibuni tushiriki pamoja na Baba Askofu wetu tuweze kumtia moyo na kutia hata watu wengine. Waumini wote mnakaribishwa, na sio waumini wa Katoliki tu, tunakaribisha madhehebu yote. Kila mtu ana kiu ya Mungu. Tukumbuke kwamba tumeumbwa na Mungu kusudi tuweze kumpenda, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Mungu wetu ni huyu mmoja, hatuna Mungu wengi. Tuna Mungu mmoja tu ambaye ametuumba wote, na watu wote tunapaswa kumwelekea Mungu. Karibuni sana, tuna kiu, tupoze kiu yetu. Bwana Yesu mwenyewe amesema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Karibuni, leteni mizigo yenu kwa Bwana Yesu, atawapumzisha, atasikia maombi yenu na ataweza kuwaponya na ataweza hata kuwapa na yale yote na kuwapa faraja wale wote ambao wanalemewa na mizigo mbalimbali. Karibuni katika uwanja wetu wa Charismatic ambao uko Ngalawa House, tena karibu sana na bahari. Karibuni muenjoy, mfurahie maisha, utamu wa Bwana Yesu muweze